Saa 8:41, dakika 5, 47.
Ni nyingi sana hizo kwangu kwa mzoefu kama mimi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Niliyesimama mbele yenu ni mzaliwa wa Kondeni, kijiji hiki hiki. Kwanza namshukuru Mungu aliyetupa afya njema. Tuko hapo kwa ajili ya kusikia kutoka kwenye sakafu zetu za moyo. Pili, nashukuru chama ngazi ya kata, wilaya, mkoa mpaka taifani kwa kuona na mimi nastahili kusimama kwenye nafasi hii kutia nia udiwani kata ya Mwika Kusini. Nimekuwa kwenye chama zaidi ya miaka 25. Nimeshiriki chaguzi za chama ndani ya chama na serikali zaidi ya miaka 25. Nina malengo yangu kama manne kama ifuatavyo. Waheshimiwa wajumbe pamoja na meza katika kata ya Mwika Kusini, kwanza natoa shukrani zangu kwa watangulizi waliotangulia diwani mstaafu wa kata hii. Walifanya kazi kwa kiwango ambacho waliweza kufanya kikaleta tija. Pia sitaacha kutoa shukrani zangu, walisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na ndio mpaka sasa hivi kuna mambo waliyafanya pengine hajakamilika, nikawiwa mimi nisimame niweze kuyamalizia kwa kiwango kinachokubalika. Ndugu zangu, tuna changamoto ya mawasiliano hususan mambo ya barabara. Barabara hiyo mnaiona. Barabara hii mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele, nilisimamia barabara hii ya njia panda huku barabarani nikishirikiana na viongozi wa kijiji cha Matala pamoja na Msaya. Barabara hii imekuwa imesahaulika. Tulijitahidi sana tukaleta mpaka na waandishi wa habari, ahidi tutakuwa kwenye kiwango cha lami. Haikusaidia. Ilibidi tuandike barua na tuliambatana na wajumbe watatu, tulienda Dodoma kwa ajili ya kuzungumzia barabara hii kwa katibu mkuu, na tuliahidiwa kwamba kwenye kipindi cha bajeti itakayofuata tutakuwa kwenye mpango wa lami. Kuna madaraja yetu hivi vivuko vya kwenda kijiji hadi kijiji navyo vina changamoto. Mimi nashukuru kuna wafadhili nao wenyewe wameshajitolea. Kimoja hata kule mingine tumepata msaada wa TASAF. Ninaona barabara kuu ya Mwika nayo imekuwa changamoto, watu wanapoteza mali, magari yanaanguka kwa ajili ya ule mlima pale kwa Mange. Nikiingia pale kwa ridhaa yenu, nikifika pale halmashauri lazima nijenge hoja na mkuu wa TARURA wilaya na mkuu wa TANROADS mkoa, ili tuangalie tujenge hoja ya kufanya mchepuko barabara ili iweze kupunguza kasi ya ajali katika mlima ule ambao imekuwa tatizo. Wakina mama mnaenda soko la Mwika, kumekuwa na ajabu na msongamano mkubwa sana, na watu wengine wameshakufa, ajali zinatokea. Ni lazima nikiingia lazima nishauriane na halmashauri tujenge flyover angalau watu wapate mahali pa kuvuka wapishe msongamano ule. Tatu, kwenye afya, kituo chetu cha afya Msaya kimekuwa na changamoto, hakuna huduma sahihi. Mtu akiugua hapa anaweza akafia njiani wakati anakimbizwa OPD. Tutajitahidi kituo kile cha afya kipande hadhi. Swala la elimu katika shule zetu za sekondari ziko mbili, zina changamoto ya maabara. Nitashirikiana na mbunge atakayechaguliwa tuweze kumalizia zile maabara, watoto wetu waweze kusoma masomo ya sayansi ili waweze kurusha ndege hapo angani. Na pili, kuna changamoto ya mikopo ya kina mama. Jamani, ukiwa diwani unavyoingia kwenye halmashauri lazima usimame kwenye nafasi yako. 10% ya ile mikopo lazima wewe uende kule kwenye kata uangalie vikundi gani vimepata mkopo na vikundi gani havijapata mkopo. Endapo hamtapata, nitawajibika kusimama na mkurugenzi na afisa jamii maendeleo wilaya ili mikopo ile iweze kupatikana. Mimi ni kijana wenu, nitumeni, nitaenda saa yote, iwe usiku, mchana, giza, niko tayari kupambana kwa ajili ya watu wa Kondeni. Mimi naitwa Seti Nicolaus Kale, mwamba wa kale, mahali pa kujificha hakuna mambo mengine. Asanteni.
Amechekesha. Hatutaki kuona lakini vizuri swali yake. Maswali, swali la kwanza hakuna. Swali la pili hakuna. Swali
Oye, Mheshimiwa mtarajiwa udiwani, Wa kata ya Mwika Kusini, nilikuwa nauliza swali moja tu fupi. Endapo utachaguliwa kuwa kiongozi wa kata ya Mwika Kusini, kituo cha afya Msae ni bubu, utatusaidiaje pale kwa miaka mingi ambayo ukiwa mwanachama wa CCM?
Swala la kituo cha afya ni swala mtambuka. Mimi nikichaguliwa, kuna bodi ya ile kituo cha afya, lazima nishirikiane na ile bodi tuangalie hizi changamoto zinatokana na nini na upungufu wa madawa unatokana na nini. Binadamu wote sisi sio waaminifu, lazima tufike mahali pale penye mapungufu, lazima tukemee ili vitu viweze kunyoka.